Usisahau kusubscribe, like na comment.
Leo hii nimekuja kuwafundisha jinsi ya kutengeneza dawa ambayo itakufanya uwe fresh, uwe fit kitandani. Yaani mashine iamke bila kulala. Yaani uweze kupiga show mpaka mtoto wa kike akimbia na chupi mkononi. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inataka kuimarisha uume wako hasa kabla ya kufanya tendo la ndoa. Sasa hapa tuna vitu vitatu. Tuna Colgate, hii ni dawa ya meno kama unavyoiona. Tuna asali kama unavyoiona hapa, lakini pia kuna mafuta ya nazi. Nimesahau kuyachukua, subiri nitachukua sasa hivi. Tuanze kuchanganya dawa yetu. Ya kwanza hii Colgate unakamua kidogo kama unavyoona. Unakamua kiasi kidogo tu ambacho unaweza ukakitumia kwa wakati mmoja, kwa sababu haitakiwi kuiweka ili utumie baadaye. Alafu unachukua mafuta yako ya nazi. Sorry, ngoja nichukue mafuta ya nazi. Yes. Nachukua sasa mafuta yako ya nazi kwa ajili ya kuandaa. Naona mafuta ya nazi mazuri kabisa haya hapa, ambayo utachanganya kwenye dawa yako ya meno. Namna hii, kijiko kimoja tu kinatosha. Hapo utachanganya kidogo kulainisha, kwa sababu mafuta haya ni malaini. Unalainisha kidogo kabla ya kutia kijiko kimoja au viwili vya asali na kuanza kutumia dawa yenyewe. Ukiona kama labda haijatosha unaweza kuongeza kidogo namna hii. Lakini ukoroge tena kama kawaida kidogo, lainishe namna hii namna hii, alafu koroge ukoroge hivi. Naona jinsi ilivyo ya ishajichanganya. Kwa hiyo mafuta ya nazi yamelainisha sana hii dawa ya meno kisawasawa. Sasa ndo unaweza sasa ukachanganya angalau kijiko kimoja cha asali mbichi kama unavyoiona hivi, alafu na sasa una mix tena kwa pamoja ikiwa ni tatu, yaani unakoroga dawa yako ya meno iliyochanganywa na mafuta ya nazi na kijiko kimoja cha asali namna hii. Unakoroga mpaka uhakikishe kwamba imejichanganya vizuri na imebakia kuwa kama ujiuji namna hii. Alafu sasa ndo naanza kuyapaka kwenye mashine, si kwenye mkono jamani, kama mnavyoona natoa mfano tu, kwa sababu nikitoa ndonga yangu hapa mnaweza mkakimbia, ni kubwa sana. Na mkiangalia hasa watoto wadogo mnaweza mkashangaa hii ni mashine ama ni mguu wa mtu mzima. Sasa najaribu tu kwenye mkono namna hii, angalau mpate picha, mpake pia kwa wale wenye vibamia ili viweze kusimama wakati ambapo wanataka kupiga show. Napaka namna hii, paka kwa wingi tu, paka sugua ili mafuta ya nazi yaweze kuingia vizuri na dawa iliyochanganywa iweze kuingia vizuri. Sugua sugua namna hii, yani sugua sana sana. Angalia kama sasa hivi imeanza kunata. Sasa hapa inatakiwa uiache kwa muda kidogo, kwa sababu inagandiana. Inagandiana inakuwa ni ngumu kwa sababu ya hiyo asali iliyochanganywa. Kwa sababu itabidi uache hivyo kwa muda wa dakika kama 5 angalau, ili iweze kuingia vizuri ndani. Hii inaenda kuboost misuli ya uume, lakini pia itachangamsha uume uweze kuwa imara zaidi kipindi ambacho anapiga show. Kumbuka kwamba dawa yetu imechanganywa na vitu vitatu, ambayo imechanganywa na mafuta ya nazi, asali kama unavyoona na Colgate. Kwa hiyo ndo hiyo, utaikoroga, utachanganya pamoja, alafu utaweza kutengeneza dawa yako ikusaidie uweze kupiga show kibabe babe. Na pia ukumbuke kwamba hii unatakiwa utumie angalau mara 3 kila wiki, angalau kwa miezi miwili utaona uimara wako unavyoongezeka. Lakini pia nakusihi mdau wangu usiendekeze kupiga nyeto na kuangalia picha za ngono.
Lakini pia usifanye mapenzi kila siku. Itumie kidogo, tumia kwa tahadhari, kwani inaweza kukusaidia sana katika mambo yako. Pia unaweza ukaitumia angalau nusu saa kabla ya kukutana na mwanamke wako kipindi ambacho unataka kwenda kupiga show. Mimi naitwa Dr. Love ama Dr. Tamtam na hii ni Tamtam TV baby. Asanteni na kwaheri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.